Kevin. Haya jamani. Haya jamani. Ndugu yake DJ, ndugu yake na birthday girl, kaka yake na birthday girl ndo atasimama hapa kwa ajili ya kula keki. Hii inadhihirisha kwamba Chanuo hana mchipuko, maana hakuna mwanaume atakayekubali afichwe leo hapa asikae mbele wakati mtu yuko huko nchi za nchi. Haya, tunyanyue mkono juu wote kwa pamoja, tufurahi wakati keki inakatwa na birthday girl wetu. Tuhesabu wote kwa pamoja, 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday. Ndio hivyo. Haya, DJ. Sasa hivi anze Chanuo, unalishwa unalisha. Haya.
Analisha kwa niaba ya mamangu, babangu, ndugu zangu wote ambao.
Hebu asiongea wewe mwenyewe kwanza.
Habari za jioni. Asanteni sana kwa kuwa hapa na mimi. Sikutegemea kwamba mnaweza mkafika wote hapa, lakini kwa ajili ya upendo mumefika. Nawapenda sana sana sana. Mwenyezi Mungu awatunze kwa sababu yangu. Aliosimama mbele yangu ni mdogo wangu wa nne. Tumezaliwa watoto watano katika familia ya mama yetu na baba yetu. Hatuna baba, hatuna mama. Niliwahi kutamani kushare furaha yangu na watu wote ambao wananizunguka. Yuko hapa kwa sababu ya wote ambao hawajaweza kufika hapa, ikiwa mama yangu, baba yangu ambao wametangulia mbele za haki, dada yangu mkubwa ambaye hawezi kufika hapa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, mdogo wangu wa mwisho ambaye siruhusu aingie maeneo haya, mdogo wangu mwingine anafanya kazi Moshi, yeye hawezi kufika saizi, yupo kazini. Alofika hapa anawakilisha wote ambao hawajafika. Akila yeye keki ina maana wamekula wote. Nikiwa kama kichwa cha familia yangu, dada wa wadogo zangu, mdogo wa dada yangu ambaye napambana kwa sababu yake, akila huyu anawakilisha kila mtu. Nawapenda sana wote.
Chanuo taratibu utatoa wanja. Siri. Haya, kaka anakuja anakula kwa ajili ya niaba ya familia, mdogo wake, dada yake, mama, baba na wote kwa pamoja. Wakati huo huo kaka akiwa anamlisha keki birthday girl, na birthday girl atamlisha keki kaka yake, alafu zoezi litaendelea kabla kaka hajaondoka. Haya, Chanuo mlishe kaka yako kwanza, na kaka mlishe Chanuo kwenye siku yetu hii ya leo. Haya, makofi basi jamani. Cholo. Haya, wakati huo huo Kaka anafungua pazia. Kaka, umeona ile box hiyo? Lazima mtoto apate hela. Wakati huo huo, kabla kwenda kwa mtoto, MC niko hapa.
Anatuma kwa simu.
Anatuma eh? Utatuma kwa birthday girl, utatuma na kwa MC eh? Sawa, hakuna shida. Kaka ni mfano wa kuigwa. Kaka, si ndio? Nitaficha siri yako. Unakula keki kwa shilingi ngapi? Sitaongea. Muhimu muamala usome. Unaanza na mimi, unaanza na birthday girl. Eh?
Barichomi wantwara mo asimote, wantwara mo asimote, wantwara mo asimote, wantwara mo kimote. Barichomi kimote. Asabi, ngithi mina wantwara mo asimote, wantwara mo asimote, wantwara mo asimote, wantwara mo kimote.
Haya, Idaya, unakula keki na shilingi ngapi? Eh? Idaya. Na nini?
Tumeongea mimi na wewe.
Elfu ngapi? 50,000 mbona sio ndogo?
Sasa. Nakutumia rafiki yangu.
Ah, na DJ na MC jamani, eh? DJ kaoga. Anakula keki kwa 50,000 na anatuma BFF wake na birthday girl. Ukiachana na kununua keki, tunaomba muamala. Yake na chanuo.
Kaguswa.
Peke yako leo kwanza.
Namuonea huruma.
Waunganishi. Namjua dogo wangu. Anataka unganishi hapo hapo. Director Machupo, taratibu ni ule ule. Situmii nguvu. Wakati huo huo Salaha naye anajiandaa. Familia yetu hii. Familia yetu haina baya. Box hapo. Anaitwa Director Machupa. MC naye sio mbaya. DJ. Wakati Salaha anakuja, Mr. and Mrs. Rahabo najiandaa. Jamani. Haya, kula keki BF wetu Shirado. Kashavuka huko. Ah. Kaoge na kaolewa juzi juzi. Ana ndoa mbichi. Kitita. Wewe. Anakula keki. Mama we.
Laki.
We. Jamani. Huyu 200,000 naona. 200,000. 200,000. 2, 3. Au nisihesabu? Haya. 8. Jamani, MC anapata kweli.
Nimeomba tena.
Haya. Mr. and Mrs. Rahabo, popote ulipo,
Naomba nikupe.
tunakuomba ujiandae kwa ajili ya kula keki. Mr. and Mrs. Rahabo, utaratibu ndio ule ule.